Tunaendelea na simulizi yetu ya kusisimua Shangazi Mchawi. Baada ya kutoka baba mdogo kwenda ndani kumtoa msukule wa baba yangu, mimi naangalia namna nasema leo liwalo na liwe. Shangazi haraka sana akatoka mbio akafika kwenye mlango wake akamwambia, wewe kwanza, hii nyumba sio ya kwako, hii nyumba ni ya kwangu, uruhusiwi kuingia ndani mpaka kwa ruksa yangu. Lakini pili,
Kwa upulizaji wa madawa tupigie.
tumekula kiapo chetu cha kichawi, si ruhusa kushindwa yetu kwa sababu ya mganga. Ni bora tufe, hatuwezi tukadhalilika. Kitendo cha kutoa misukule ndani tayari tumeshadhalilika, hatukubali kudhalilika wachawi, hakuna. Shangazi amesimama mlangoni. Sasa nikamuona mganga anacheza. Hey, mganga alikuwa anacheza sana. Sasa mimi kwa sababu kucheza siwezi, mimi mganga anacheza huku anairudia ile nyimbo yake, wachawi akili ana, mchawi akili ana, hata kama anaweza kuruka, mchawi akili ana, hata kama anaua watoto wa wenzake, mchawi akili ana, lakini ipo siku yake, mchawi akili ana. Anakwenda anamwambia, wewe uniwezi kwa lolote, nimekwambia nitakuua leo, wewe na wewe nitawaua, haya pesha nikawatoe wenyewe. Baba mdogo haraka sana nikaona amemvamia pale shangazi, wote wawili ndani ya mtini. Mganga akawaambia, nimesimama hapa mlangoni na wapa dakika moja mwe mshatoa misukule yote, na kama mnaogopa mtadhalilika, toeni haraka msukule wa baba yake. Hicho ndio nilichokifuata hapa. Endelea kufuatilia sehemu ya 15 ya simulizi hii ya kusisimua Shangazi Mchawi, hapa hapa Power TV.